Nimekonda ukadhani nina shida, usione nimenenepa ukadhani nimeshiba. Japo mengi yananisonga, ila bado napambana. Jeuri yangu ni Bwana Yesu, ndiye anipaye nguvu.
Sio kwamba naringa kwa sababu ninavyo vyote, ni Mungu wangu anipaye jeuri ya maisha, ndiyo maana
nina furaha, nina amani, japo ni mengi yanizuia,
nina furaha, amani, mengi japo sina kila kitu, ni Mungu yeye anitosha.
Nina furaha,
nina furaha.
Karibu sana mpendwa mtazamaji wetu unayetutazama katika Magharibi TV. Mimi ni Pastor Samuel Mbugua katika kipindi hiki cha Kaya na Familia, nikikutakia neema za Bwana ziweze kuwa pamoja nawe wakati huu unapofuatilia na kuweza kutazama. Siku ya leo, siku nyingine pia tunataka tujifunze jambo fulani, na topic ya siku ya leo nimeipa kichwa, je, umejenga familia yako katika msingi upi? Maana kila familia ina msingi ambao imejengwa nao, na inategemea familia yako imejengwa kwenye msingi imara ama katika msingi ambao ni juu juu namna hii. Hivyo mtazamaji, kabla hatujaendelea, hebu na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu ishie juu mbinguni, twapenda kukushukuru asubuhi hii ya leo kwa kutupa neema na kutuamsha tunapoingia kujifunza sasa hivi. Twaomba uwe pamoja nasi, twaomba uweze kutubariki. Bariki mtazamaji wetu katika Magharibi TV, na ni katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu, amen. Mpendwa mtazamaji wetu, kama vile nimekuambia, nasema karibu sana tuweze kuona umekuwa ukitufuatilia katika Biblia Husema, tukiwa tunajifundisha uchambuzi wa Biblia, na tumejifunza mambo mengi na tumeendelea hivyo mpaka kipindi hiki cha Kaya na Familia. Na jambo kubwa ambalo ningependa mpendwa kukuuliza, je, umejenga maisha yako katika msingi upi? Je, umejenga familia yako katika msingi upi? Maana msingi ukiwa imara, hata imani yako itakuwa imara. Msingi ukiwa si mzuri, hata maisha yako, hata Ukristo wako utakuwa unayumba. Familia yako itakuwa inayumba. Lakini ikiwa msingi ni imara kulingana na neno la Mungu, maana katika mfululizo wa vipindi vyetu tuliamua kutofuata kile watu wanasema, lakini kuangalia kile Mungu anasema. Watu wengi wamejaribu kuzifunza familia, lakini wanazifunza ziwe kama familia fulani. Hawafunzi iwe kama vile Mungu anavyosema. Nyingi ni nadharia, theories. Lakini neno la Mungu linasema nini? Maana halijatuacha katika giza. Hatuna haja ya kufuata nadharia za watu. Tunahitaji kuangalia, je, Mungu amesema nini, na tuweze kuimarisha familia yetu kwa njia gani? Msikilizaji mpendwa, katika Biblia Yesu anatuambia jambo katika Mathayo 7 na aya yake ya 24. Aya ya 24 inasema hivi: basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi yake imewekwa juu ya mwamba. 26. Na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye Atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Mpendwa, hapa Yesu anatuambia juu ya jambo. Hapa kuna wajenzi aina mbili. Mjenzi wa kwanza anaitwa ni mwenye akili, aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Na ujenzi huu kila mmoja anapojenga, kila nyumba iwe imejengwa vizuri ama mbaya, itapatwa na mafuriko, itapatwa na dhoruba. Dhoruba hazikosi katika familia. Mafuriko hayakosi katika familia. Na familia nyingi zinapopatwa na mafuriko, familia nyingi zinapopatwa na dhoruba, nyingi zinaanguka, zinakosa kusimama. Unasikia kuna matatizo yametokea, maafa yametokea, taraka zimetokea, maana nyumba hiyo haingesimama. Haingesimama mafuriko, haingesimama mvua ambayo imenyesha na mafuriko yamekuja. Tuna mafuriko mengi katika maisha ambayo yanayumbisha familia, lakini inategemea familia yako imejengwa namna gani. Yesu anasema yule anayelisikia neno lake na kulifuata anafananishwa na mjenzi mwenye akili ambaye mvua ilinyesha na mafuriko yakaja, yalipoipiga ile nyumba haikuanguka, maana msingi wake ulikuwa umewekwa katika mwamba. Mpendwa, na kushawishi ujenge familia yako, ujenge maisha yako katika mwamba. Achana na michanga ambayo ni teketeke. Achana na michanga ambayo haiwezi kusimama. Msikilizaji mpendwa, maandiko yanatuambia katika maisha haya na katika kipindi hiki cha Kaya na Familia ya kwamba huyu mjenzi wa kwanza alikuwa ni mwenye akili. Alijua mahali pa kujenga na alijua atajenga nyumba yake namna gani. Hapa Yesu anasema yeye asikiaye maneno yangu. For sure tumekuwa tukijifunza katika kipindi hiki kuanzia saa 11 asubuhi, tumekuwa tukiendelea mpaka sasa, sasa mpaka saa ile tutamaliza, na tumekuwa tukijifunza vipindi vingi kuchambua Biblia. Je, tunapochambua, wewe kama ni mjenzi mwenye akili, kuna kitu ambacho unachukua, kuna kitu ambacho kinakufaidisha. Ni mpumbavu peke yake ambaye hakubali kurekebishwa, ni mpumbavu peke yake. Lakini mtu mwenye akili anakubali kurekebishwa. Mahali fulani katika Methali 12, kianzia pale penyewe inasema, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Wewe kama unapokosolewa, kama unaposoma neno la Mungu linakurekebisha, linakukosoa, unakasirika, then wewe ni mpumbavu, ni kama mnyama kulingana na Biblia na kulingana na maneno ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini kama unapolisoma neno la Mungu, unapoona ya kwamba linakurekebisha, linakuonya, linakukemea, unakubali kusikia maonyo, then wewe ni mwerevu na ni mpumbavu peke yake asiyekubali kubadilika. Lakini mtu mwenye hekima anakubali kubadilika. Anapokuwa anarekebishwa, anapokuwa anaonywa, anakubali maonyo na anakubali kugeuka na anakubali kurekebishwa. Wakati mwingine labda matatizo yanayokukumba ama yanayokumba familia yako, labda ni wewe mwenyewe mwenye kusababisha. Mbona ulaumu watoto? Mbona ulaumu mke wako? Mbona unalaumu mke wako? Mbona unalaumu mume wako? Mbona unalaumu majirani? Si hata wewe ujichunguze uone for sure, yawezekana mimi ndio siko sawa, mimi ndio yule ambaye siko sawa. Maandiko yanasema Asikiaye maneno yangu nitamfananisha na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Na maandiko yanasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, yakaipiga ile nyumba na haikuanguka. Siri ilikuwa nini ya huyu mjenzi? Yesu anaeleza vizuri, anasema siri yake ni moja tu, ya kwamba alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Nyakati mbaya huja, calamity, disasters huwa zinakuja katika maisha. Hakuna mtu anazialika, ni natural. Unastukia jambo limetokea, lakini linapotokea, je, wewe unasimama? Imani yako itasimama wakati itakumbwa na dhoruba? Wakati pepo zitakapovuma, wewe utasimama ama utayumba ama utaanguka? Kile kitakachokufanya uweze kusimama ni foundation ambayo umewekea nyumba yako. Mahali umejenga ndipo pana determine wakati dhoruba itaingia kwenye familia yako, familia yako itasimama ama itasambaratika. Itasambaratika ikiwa msingi haukuwekwa sawa. Ikiwa msingi si sawa, haitasimama. Lakini ikiwa msingi ni sawa, itasimama na itasimama vizuri. Mpendwa, sikia hayo maneno tena. Basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi yake imewekwa juu ya mwamba. Siri ya nyumba hii ni mahali nyumba hii ilijengwa. Siri ya huyu mtu ni mahali amejenga imani yake. Do you know, watu wengine wamejenga imani zao kwa watu. Amejenga kwa bishop, amejenga kwa father, amejenga kwa pastor, hajajenga katika Yesu, katika neno la Mungu. Na hiyo imani haitasimama wakati wa kujaribiwa. Mpendwa, na kushawishi ujenge imani yako katika mwamba. Mahali dhoruba ikija, mafuriko yakija, yataipiga hiyo nyumba na hiyo nyumba haitaanguka. Maana foundation ni ya muhimu. Foundation ya imani yako ni nini? Mara nyingi naona washiriki wengine wamekuwa katika imani, kitu kinatokea, wanayumba, wanaacha imani, inakuambia ni wapi amejenga imani yake. Kuna washiriki wakati mwingine dhoruba inakuja ya maisha, dharuba huja, inawezekana ni maisha ya nyumba, inawezekana ni hali ya uchumi kuwa mgumu, inawezekana ni hii ama ile nyingine, labda watoto wanatatiza mpaka unasema hii family haitasimama. But finally unakuja unapata hiyo family bado imesurvive na imesimama, ama huyu mshiriki bado anaendelea na imani na akiwa strong licha ya kwamba amekutana na mazito maishani. Hiyo inakuambia msingi wake ameuweka imara na amejenga katika mwamba. Lakini ikiwa hajajenga katika mwamba, amejenga kwa watu. Unasikia mwingine anaacha imani kisa na maana hawakunitembelea. Maandiko yanasema nini? Kisoma katika Yeremia 17, kuna jambo nataka kufanya reference pale kidogo. Yeremia 17 na mstari wa 5 inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemuacha Bwana. Katika andiko Linaonyesha hasara ya kumtegemea mwanadamu. Ukikosa kumtegemea Yesu na kulitegemea neno lake, uweke imani yako uijenge juu ya wanadamu, maandiko yanasema amelaaniwa mtu wa namna hiyo, na singependa wewe uwe mmoja wa watu waliolaaniwa. Jenga imani katika mwamba ambao ni katika Yesu Kristo, wala si katika watu. Watu wanaweza kukuacha, watu wanaweza kukudisappoint, lakini Yesu hawezi kukudisappoint. Yesu hawezi kukudisappoint. Yesu hawezi kukuacha hata wakati mgumu, atakuwa pamoja nawe. Lakini wanadamu watakuacha. Wanadamu usiwategemee. Wanadamu watakuaibisha. Wanadamu watakuacha. Huyu mjenzi wa pili ambaye alijenga nyumba yake, hivi naye ndivyo alivyojenga. Aya ya 26. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Mpendwa msikilizaji unayetutazama katika televisheni hii, ni kwamba huyu mjenzi, mtu wa pili ambaye amesikia neno la Bwana na asilitende, Yesu amemfananisha na mtu mpumbavu. Na katika upumbavu wake aliijenga nyumba yake juu ya mchanga. Najua mchanga una sink. Mvua ikinyesha kubwa, ukikanyaga mchanga unaingia ndani. Lakini mwamba unabaki imara hata wakati kuna mafuriko na kuna hali mbaya ambayo imetokea. Msikilizaji na mtazamaji wangu, wewe ni mjenzi mwenye akili ama ni mjenzi ambaye ni mpumbavu, ambapo Yesu amesema hakufuata sheria za ujenzi? Najua mjenzi wa kwanza alifuata sheria za ujenzi. Kila kitu mahali anajenga anaona inaenda mbaya, anabomoa, anajenga tena. Lakini mjenzi mpumbavu anapojenga, hata inapoenda mbaya, yeye anaendelea tu na kujenga, anaendelea tu na kujenga. Huyu ni mjenzi mpumbavu. Na mpendwa, ombi langu ni kwamba unapokuwa unajenga imani yako, ningeomba na ninakuombea usiwe mmoja wa wajenzi wapumbavu. Ningekuombea Mungu akusaidie uwe mjenzi mwenye hekima. Mahali utakapokuwa katika imani unaona hapa niko kombo, unaweza kurekebisha na kuweka sawa na neno la Mungu. Mpumbavu anaamini kila jambo. Kija upepo fulani, mafundisho fulani, anafuata tu, hachunguzi kama yanaingiana na neno la Mungu. Ombi langu ni kwamba mpendwa, katika vipindi hivi vyetu, mfululizo wa vipindi mpaka uchambuzi wa Biblia, Biblia husema haya yote yakusaidie kuelewa na kujenga imani yako na kufanya maamuzi yako sawa kulingana na Yesu Kristo vile anavyotaka. Wengi wanawafurahisha wanadamu, lakini ningekuomba na ningekushawishi katika kipindi hiki ya kwamba wewe imani yako, ujenzi wa imani yako na ya familia yako iweke katika mwamba, usienende sawa na vile wanadamu wanavyotaka, usipendeze wanadamu, lakini umpendeze Mungu na ulifuate neno lake. Je, wewe unasikia neno na kulifuata? Yesu anasema nitamfananisha na mjenzi mwenye akili aliyejenga nyumba yake katika mwamba. Na huyu mjenzi wa pili naye anafananishwa na mjenzi mpumbavu ambaye alijenga kwa mchanga, hakufuata sheria zozote, alitegemea mwanadamu, finally amepoteza mpaka maisha yake. Mpendwa mtazamaji wetu, Mungu aweze kukusaidia uwe katika wajenzi hawa wawili, uwe mjenzi wa kwanza ambapo utaijenga familia yako katika mwamba.
Elekeza familia yako katika Mungu, waombee, warekebishe, waonywe na neno la Mungu. Watoto wako waweke katika hali ya kumcha Mungu na kumheshimu Mungu, na hautajuta maishani. Wakati wanaenda kombo, waonye kwa maonyo ya Bwana. Mpendwa, waonye kwa maonyo ya Bwana, na maishani hautajuta maishani. Utafurahia familia yako inapokuwa imara katika neno la Mungu na katika Yesu Kristo, maana itakuwa imejengwa imara. Hata wakati ambapo utakuwa wewe mwenyewe haupo, familia yako itaweza kusimama dhidi ya upepo na dhoruba kali za hali ya maisha. Mtazamaji mpendwa, wewe naomba ya kwamba mvua itakaponyesha, maana itanyesha, hiyo ni hali inatupata. Mvua inanyesha, na mvua ninayosema ni mvua za maisha. Inaweza kuwa ni maisha ya ugomvi wa familia, inaweza kuwa ni mvua ya magonjwa katika familia, inaweza kuwa ni mvua ambayo inaleta mafuriko. Unakuta ya kwamba wewe na jirani hamuelewani, wewe na mke wako hamuelewani, wewe na mume wako hamuelewani, wewe na watoto wako hamuelewani, wewe na wazazi wako hamuelewani. Hizo ni dhoruba za maisha ambapo zimeletwa na mvua ya maisha ambayo imenyesha na inasababisha familia inakumbwa na hali ya dhoruba ambapo zingine hazisimami. Je, familia yako itasimama kipindi kigumu cha dhoruba za maisha? Ombi yangu ni kwamba Bwana akusaidie uwe mjenzi mwenye hekima. Lakini ukiwa wewe si mjenzi mwenye hekima, hali hiyo itakapofika, mpendwa, nataka kukuambia hautasimama. Maana ukweli unapojenga, maana katika maisha haya tunajenga, sisi wote ni wajenzi, kila mmoja kazi yake itajaribiwa. Na hii unaweza kuipata katika Wakorintho wa kwanza 3 aya ya 10. Wakorintho wa kwanza 3 aya ya 10. Hebu tuone kidogo neno la Mungu linasema nini kuhusu ujenzi. Maana tunapojenga kila mjengo utajaribiwa. Na je, mjengo wako utasimama? Wakorintho wa kwanza 3 aya ya 10 inasema hivi: kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa, mimi kama mkuu wa wajenzi wenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na angalie jinsi atakavyojenga juu yake. Maana misingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Hapa katika Biblia mtumishi wa Mungu anasema kadiri ya neema aliyopewa yeye kama mjenzi mkuu, tena si mjenzi mpumbavu, mjenzi mkuu mwenye hekima, aliuweka msingi na watu wengine wanakuja wanajenga juu yake. Na anasema kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. Katika msingi huo ambao umewekwa, kila mmoja aangalie jinsi anavyojenga katika msingi huo. Kwa nini mpendwa? Mstari wa 11 unasema, maana msingi mwingine hapana mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Sasa tayari maandiko imetuambia ile misingi ilikuwa inaambiwa inawekwa, watu walijenga mpumbavu na yule mwenye hekima, kumbe ni juu ya Yesu. Maana tunaambiwa hakuna msingi mwingine isipokuwa ni ule ambao ulioisha kuwekwa, ambao ni Yesu Kristo. Kwa hivyo zote tunajenga familia zetu tuzijenge katika Yesu Kristo. Tujenge maisha yetu katika Yesu Kristo. Mstari wa 12 unasema, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huu dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Ya kwamba katika ujenzi huu kuna wale wanajenga na dhahabu, kuna wale wanajenga na fedha, kuna wale wanajenga na mawe, Kuna wale wanajenga na nyasi. Lakini mijengo hii yote hakuna yenye inapona, kila moja lazima ijaribiwe. Ulisikia dhoruba inakuja. Hapa sasa tunapewa kitu kingine ya kwamba itajaribiwa na moto. Hebu wewe niambie, kama umejenga na nyasi, hiyo mjengo yako itasimama na inapitishwa kwa moto? Kama umejenga na dhahabu, dhahabu ikiingia kwa moto ndiyo inastahimili vizuri na ndiyo kuisafisha. Ukitaka kusafisha dhahabu, wale wanajua juu ya madini, dhahabu huwekwa katika moto, moto mkali unaitupa ndani. Sasa moto inasafisha chafu yote, inatoa, inabaki pure gold. Hivyo mpendwa, imani yako imejengwa kwa dhahabu au manyasi au mamiti. Familia yako imejengwa kwa dhahabu au miti au manyasi. Kazi ya kila moja itajaribiwa na moto, na ni vizuri ujue jinsi unavyojenga, maana kazi ya kila moja, mpendwa, neno limetuambia jambo ambalo haliwezi kuepukika, ya kwamba kila moja kazi yake itajaribiwa kwa moto. No wonder wale wajenzi wawili waliojenga, mvua ilinyesha, mafuriko yakaja, na nyumba zote zilipigwa na mafuriko, hakuna yenye ilipendelewa, lakini msingi ndio uliokoa ile nyumba. Hapa tunaambiwa kila mmoja anajenga na hakuna msingi mwingine. Msingi ni ule mmoja ambao ni Yesu Kristo. Mwenzangu, usitafute msingi mwingine, usitafute kuweka watoto wako, familia yako, mume wako ama mke wako katika misingi ya wanadamu, katika misingi ambayo ni kuweka watu katika watu. Waweke katika Yesu. Let them build in the rock ambao ni Yesu Kristo, na hapo watastahimili dhoruba zitakapokuja, mvua itakaponyesha, moto utakapokuja, familia hiyo itasimama, maana imejengwa katika Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa, ni matumaini yangu ya kwamba katika mafundisho yote ambayo tunakuwa tunajifunza katika Biblia Husema yanakusaidia kujenga familia yako iweze kuwa imara katika neno la Mungu. Achana na mambo ya wanadamu. Tuna mfano ya watu ambao walijenga familia zao katika wanadamu, matokeo yake ni kuangamia. Kwa nini Kenya hapa tuna kitu tunajua kinajulikana sana, Shakahola. Hawa watu hawakufa kwa sababu walilewa pombe ama kwa sababu walikuwa kwa uchawi. Walikufa kwa sababu walikuwa kwa dini, lakini wamejenga si katika mwamba, wamejenga kwa mwanadamu. Hata mwanadamu akimwambia kile ambacho hakuna kwa Biblia na waambie mkufe twende, wanakubali kukufa. Kwa nini? Wamejenga chini ya mchanga, wamejenga na manyasi. Imani hiyo haingestahimili hiyo. Hawa ni wajenzi wa pumbavu. Hata kama walikufa, hata kama justice inatafutwa hapa Kenya, lakini ni wajenzi wa pumbavu waliojenga katika mwamba, waliotegemea mwanadamu. Na maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Hawa walitegemea mwanadamu. Ungeliwaambia wasiende huko kwa magenzi, wangeliona wewe ndio unawakosea, lakini maana walitegemea mwanadamu, hawakulitegemea neno la Mungu. Matokeo yake ni kupoteza maisha. Mpendwa, usipoteze maisha. Jenga imani katika Yesu Kristo, na hii Biblia iwe ndiyo kiongozi wako, na ukubali maonyo. Usipokubali maonyo, matokeo ni Shakahola. Vile ilivyotendeka, hawa watu hawakusikia maonyo. Wengine walishawishiwa na familia zao, msiende huko, hawangesikia, maana sikio la kufa halisikii dawa. Mpendwa, wa maandiko inasema wengine watajenga na manyasi, wengine watajenga na dhahabu, lakini kazi ya kila moja itajaribiwa na moto. Mtazamaji mpendwa, kazi yako na imani yako itajaribiwa kwa moto. Je, utasimama? Mungu akusaidie, Mungu akubariki, ujenge katika mwamba ambao ni Yesu Kristo. Biblia iweze kuwa ndiyo kinga yako na imani yako iwe na msingi katika Biblia. Na ukijipata ya kwamba uko kinyume na Biblia inakuonya, mpendwa, kubali kurekebisha na uingie line, na Mungu atakubariki, na Yesu akija utamlaki mawinguni. Mungu wa neema aweze kukubariki, Mungu aweze kukutembelea, na neema za Bwana ziwe pamoja nawe.
Na ni katika Kristo Bwana akubariki. Amen. Hebu na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu ishie juu mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa nasi katika kipindi hiki. Mtazamaji wetu mbariki na ukutane na hitaji la moyo wake, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Namba yangu ya simu ukitaka kunipata nje ya studio ni 0724 54 2275. 0724 54 2275. Hiyo ndiyo namba yangu, Pastor Mbugua. Mungu akubariki, uwe na siku njema, Sabato njema. Asante.
Usione nimekonda ukadhani nina shida, usione nimenenepa ukadhani nimeshiba. Japo mengi yananisonga ila bado napambana. Jeuri yangu ni Bwana Yesu, ndiye anipaye nguvu.
Sio kwamba naringa kwa sababu ninavyo vyote, ni Mungu wangu anipaye jeuri ya maisha, ndiyo maana nina furaha,
Nina furaha, nina amani, japo ni mengi yanizuia,
amani, japo sina kila kitu, ni Mungu yeye anitosha.
Nina furaha,
Nina furaha.
Tunataka kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi tuweze kuja mbele zake siku hii ya Sabato asubuhi. Kwa hivyo tunataka kuwakaribisha kwa njia spesheli watazamaji wetu, tuandamane pamoja kwa ajili ya fundisho la leo. Hapa mbele nina walimu. Mwalimu Kataka, usalimie watazamaji.
Wapenzi katika Kristo na wasalimu hamjambo. Karibu tuweze kukaa miguuni pa Mungu wetu.
Asante. Mkono wangu wa kushoto ni mwalimu Wasiaya, usalimie.
Watazamaji wetu, nachukua nafasi kuwasalimu na kuwakaribisha katika kipindi hiki tuweze kuwa pamoja kuanzia tunapoanza hadi tamati. Karibuni.
Asante. Mimi naye ni Samson Ateka. Naomba mwalimu Kataka utangulie kwa maombi.
Na tuombe. Baba, asante, tunakushukuru. Ni kwa neema Mungu wetu tumeona siku hii tena katika maishani mwetu. Jina lako litukuzwe. Zaidi ya yote Baba, pendo lako kuu linafanya Baba unatukaribisha ili Baba uweze kutupatia neno lako ambalo ni taa ya miguu yetu. Tunaomba Baba utuondolee uzito wote, uovu wote ndani ya mioyo zetu, ili Roho wako Mtakatifu akae ndani yetu na tupokee neno hili ili aendelee kutufunulia na tuishi kwalo. Jina lako litukuzwe, ni kwa jina la Bwana Yesu naomba na kuamini.
Amen. Asante watazamaji wetu, wiki iliyopita tuliangalia juu ya ibada isiyo mwisho na tukaona kwamba Mungu anahitaji tuweze kumuimbia nyimbo nzuri, tuweze kumtukuza, na tuliona kwamba Bwana tumuimbie Bwana maadamu mnavyoishi. Yaani vile tunakaa, vile tuna maisha yetu tuko nayo, tunahitaji tuweze kumuimbia Bwana ili tuweze kuwa na tumshangilie Mungu kwa sababu yeye Mungu ni Mungu wetu na anastahili hivyo. Na tukaona kwamba walimu, tunapopigana hii vita vya kwenda mbinguni, tunapokuwa tunatengeneza njia zetu, tunaona kwamba lazima tuweze kujiandaa, na kujiandaa huko tunapofaulu tutaingia mbinguni mahali tutakuwa tunamuimbia Mungu. Na lazima tusimame imara kwa ajili ya kazi hii ya Mungu, tuweze kusimama, tulete watu vile tuliona Malaika Ufunuo 14 6 mpaka 12, tunaagizwa tuweze kutoka tuende tutafute watu wengi ulimwenguni kote wakuje kwa Mungu, Yesu awapeleke nyumbani. Hayo ndio tuliweza kuona wiki iliyopita, na leo tunaangalia neno kuu na ni mwisho ya fundisho, mfululizo wa mafundisho ambayo tumekuwa nayo katika miezi hii mitatu ambao tunakamilisha wakati huu. Mungoje Bwana, mungoje Bwana. Katika Walimu fungu lile lina 27 Zaburi mstari wa 14. Mwalimu wa Siaya huko hapo ama
Inasema hivi: umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngoje Bwana.
Upige moyo konde, umungoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde. Walimu, unapopiga moyo konde ni kwamba yani ni style gani mwalimu wa Siaya? Yani kupiga moyo konde ni kukaa tu, sasa wacha nikae tu.
Kwanza unapoamua kupiga moyo konde, ukitaka kufanya jambo, huo umeamua na unalifanya kwa ujasiri, yaani unaifanya bila kuwa na uoga wowote. Kwa hivyo tunapomngoja Bwana hatustahili kuwa tunapomngoja tunakuwa waoga. Tunamngoja tukiwa na ujasiri, tukiwa na nguvu, yaani tunaweka tumaini na imani kitu cha kwanza. Na tunaona kumngoja katika kupiga moyo konde, tunajua ya kwamba alituahidi kwamba atarudi. Kwa hivyo hiyo ni ahadi ambayo tunaingoja tukijua ya kwamba itakapofika wakati wake ataweza kuitimiza. Kwa hivyo katika ile hali ya kungoja, ndio Zaburi 27:14 anatuambia ya kwamba tuweze kuwa hodari katika kungoja na tuwe na ujasiri, tusipoteze matumaini, tusipoteze imani yetu, tungoje katika saburi, tukiwa na saburi.
Asante. Kwa sababu hiyo, yani tuongoje tukiwa, yani ile kuongoja tu, yani tuongoje tukiwa watu ambao ni wajasiri. Si ati unakaa tu, unakaa tunapokuwa mjasiri hodari, unaongoja ukifanya kitu.
Naona the English version inasema wait on the Lord, be of good courage and he will strengthen your heart.
Yes, mwalimu. Yes. Yes. Yeah.
Sasa unapomngoja Bwana unatumaini ya kwamba huyu Bwana mwenyewe ndiye anakupigania katika hali zote.
Kabisa.
Sasa utakuwa na uoga vile mwalimu wa Siaya amesema, utakuwa na ujasiri kwa sababu unaye yule ambaye anakupigania katika njia zote. Na yeye ndiye ana
62 mstari wa kwanza na wa tano Zaburi.
62, 62.
Mstari wa kwanza na wa tano.
Wa kwanza unasema nafsi yangu ya mngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake. Alafu wa tano unasema nafsi yangu umngoje Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu hutoka kwake.
Yaani tunapokuwa tunaongoja mwalimu lazima tuwe na tumaini.
So
Yaani unajua na mtu anaweza, mgeni alikuwa anakuja tarehe fulani, anakaa tu. Ana tumaini, yaani haoni kama anakuja.
Unaona hilo fungu la kwanza mwalimu amesema yaani tuwe na tumaini kwa sababu tunajua wokovu wetu unatoka kwake.
Unatoka kwake.
Alafu la tano nalo tuwe na tumaini kwa sababu tunajua tumaini letu liko kwake.
Kwake. Yaani kungoja, yes.
So tungoje with that, tukielewa ya kwamba ni mwokozi wetu na ndio sasa tunamtumainia.
Na mwalimu tujue kwamba yeye alipoenda alisema anaenda kutuandalia makao.
Amen.
Na makao haya ndiyo yale tunasubiri sana. Tuongoje huyu Yesu akiteremka atupeleke nyumbani.
Amen.
Hiyo ndio tumaini. Mwalimu katika
Mwalimu, umetumia istiara ya kumgoja mgeni anapokuja. Tuseme umengoja siku nzima, alafu umefika pale jioni. Unajua ikifika jioni sasa hapo ndo unaangalia, je, ataingia ama atakosa?
Ama hata ingia.
Sasa inatakikana tuwe katika hali hiyo kwamba yeye yuko njiani anakuja. Kwa Kwa hivyo tumsubiri tukiwa na subira ya kwamba anakuja.
Imani anakuja. Isaya 25:9.
Isaya 25:9 anasema, katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie.
Mungu Habakuku.
Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kuufurahia wokovu wake.
Wokovu wake. Amen.
Anza sentensi ya kwanza mwalimu.
Sentensi ya kwanza inasema, katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie.
Atusaidie.
Sasa hawa ni watu wale hawako tayari ama wako tayari walimu? Huyu unaona ni kama mtu anatokea.
Already it shows, yani wamemngoja kwa hamu.
Sasa wanamuona anakuja.
Hii ni yeye tu, yeye huyu ndiye yule.
Ndio sasa,
Yaani hakuna mwingine wamengojea, ni yule tu.
which means yani huyu tu na yani tumemjua, tunaona tu huyu kama sasa mwelekezi wetu huyu si tumemuongoja tukiwa na.
Tumaini letu liko kwake. Huyu ndiye Mungu, huyu ndiye Mungu wetu tunayemngojea.
Asante. Kwa hivyo kitu ile tunaona hapa ni kwamba wakati huu wote tumekuwa tukimuimbia, tukiwa na matatizo, tukiwa na maombolezi.
So,
Si tumekuwa na maombolezi, tumekuwa na huzuni, lakini imefika wakati ambao tunaongoja nani? Tunaongoja Bwana ina wokovu wetu.
Anakuja na wokovu wetu.
Kwa hivyo mwalimu, hapo mambo ni mawili. Tunangoja tukiwa na tumaini na tusipoteze nini?
Yes.
Imani.
Tumaini.
Tusipoteze imani.
Imani.
Yaani imani yetu ni kwamba anakuja atuchukue. Na kwa hivyo Bwana ni mwaminifu kwa ahadi zake zote.
Amen.
Kwa hivyo yeye tunapomuongoja, na tusiongoje tukikaa walimu, lazima tuwe tukifanya kazi, tutaona ndani walimu kwamba tunapoongoja huyu Yesu, huyu Bwana, iko kazi tunakuwa tunafanya ya kumletea miganda. Ama mwalimu kataka tuende, mwalimu kataka tupeleke wito wa kusubiri, wito wa kusubiri, wito wa kusubiri.
Yes. Wito wa kusubiri. Mwalimu, tunaposubiri tukingoja huyu Mungu ambaye siku hiyo ikifika tutasema huyu ndiye Mungu tulikuwa tunangoja. Kuna wito ambao tumepewa.
Tumepewa.
Kwanza ukiangalia katika Zaburi 37 fungu la 34 inasema, wewe umungoje Bwana, uishike njia yake, naye atakutukuza, ulirithi nchi. Wasio haki watakapoharibiwa utaona. Unasikia hivyo?
Yeah.
So wito wa kwanza ni kwamba tushike njia tunapongoja.
Yake.
Wewe umungoje Bwana, uishike njia yake. Sasa tukiishika njia yake ndio utarithi nchi. Na umeambiwa vizuri, nao wasio haki watakapoharibiwa utaona.
Nchi.
You see that?
Yes.
Alafu hiyo 37:7 na 9, 7 inasema ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngoje Bwana kwa subira. Naye nikasema, maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakaoirithi nchi.
Yes.
Hapo tayari umefunuliwa siri ambayo iko hapo ndani. Na itakufanya.
Wale wanamuongoja.
Sasa wito ambao Mungu anakupa ni kwamba ukae ukishika njia yake, ukishika njia ya Mungu.
Ndio.
Bure usiposhika njia ya Mungu, wewe si utakuwa sasa katika hiyo kundi wanakuambia watenda mabaya wataharibiwa. So hapo unaona wito huo ni kwamba umungoje Bwana kwa imani na tumaini ya kwamba Mungu ni mwaminifu ambaye ukimwachia haja zako zote au ukimpa haja zako zote, yeye atazitimiza. Yeye atakupigania. So wito wa kusubiri ni huu, wapendwa.
Ndio.
Kitu cha kwanza, tungoje kwa imani.
Ndio.
Tunapongoja, tungoje kwa imani, tukijua is coming, anakuja.
Kwa imani.
Namba 2, tungoje kwa uvumilivu, tukiwa na tumaini kwamba yeye ni mwaminifu na hutupigania katika hali zote.
Kabisa.
Katika majaribu yote, katika mateso yote, katika ugumu ambayo unaweza ona pengine ukiwa katika dunia hii, katika kungoja kule, lolote lile ambalo linatokea, Uelewe ya kwamba yeye mwenyewe unapongoja kwake atakupigania. So tungoje tukiwa na hilo tumaini.
Yeah.
Number 3, tungoje kwa kiu ya kuwa naye Mungu wakati wote.
Ehe.
So kuwa na Mungu wakati wote inamaanisha ya kwamba tuishi kwa maombi. Unaona katika First Thessalonians, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5, 6 na 17 inasema ya kwamba tuombe bila kukoma.
17. Kukoma.
Let us pray without ceasing. So hapo unapomngoja Bwana, wito unaopewa ni kwamba uwe na kiu ya kukaa na yeye wakati wote. So being with God all the time ni kwamba unakaa ukiongea na yeye, conversing with him. Na kuongea na Mungu ni kufanya nini? Ni kuomba, wapendwa. Na ndio naona uamini ya kwamba ni yeye tu anakupigania. Whereby ukipata katika Peter akatuambia katika waraka wa kwanza wa Petro ni 5 mlango wa 6 na 7, akasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Kabisa.
Huku mkimtwika fadhaa zenu, huku mkimtwika fadhaa zenu zote, kwa sababu yeye hushughulika nazo.
We wait patiently.
So when we believe like that, wapendwa, tutasubiri.
Asante.
Huo ndio wito wa kusubiri, tusikae tu. Lakini tunapongoja tena tujue ya kwamba yatupasa tuwe mashahidi wa Kristo.
Kabisa.
Kuwa mashahidi ni kwamba huyu ambaye tunamngoja, kama tunajua kuna uzuri kwake, tuambie na mwingine pia aweze kufanya nini.
Ehe, na wengine kungoja
Unaona hata katika Matendo ya Mitume 1:8, wakati Yesu sasa anataka kupaa mbinguni, aliambia nini wanafunzi wake?
8.
Akiwaambia ngoja hapa Roho Mtakatifu akuje.
Si waende
Akasema nanyi mkimwakiliwa huyo Roho Mtakatifu mtakuwa mashahidi wangu kutoka
mwende wangu katika Yerusalemu,
Na Samaria.
Samaria na
Samaria na hata nchi na hata ulimwengu wote.
ulimwengu wote mzima.
Yes.
So as we wait, wito ni kwamba tusikae tu, bali tuwe mashahidi wa Kristo, tukaambia wengine kuhusu huyu Mungu ambaye tunangoja anayekuja na wokovu.
Na hata mwalimu, unapoongoja kitu, si unaongoja mpaka ukipata?
Na
Yes.
Unakaa tu ati wasiwasi, ama unasema hii kitu unataka. Sasa unakaa ukiongoja mpaka ufanye nini?
ukipata.
Ukipate. Ndio tunaambiwa kwamba we must wait patiently kwa ule Mungu ambao tunaongoja akuje atupeleke nyumbani.
Yes. Imagine.
Hiyo ndio kitu ambao tunahitaji tuweze kuwa na subira.
Amen.
Wito wetu ni kwamba tuongoje, lakini tusiongoje tukikaa, tutafute na tulete wengine vile Matendo ya Mitume imetuelekeza. Mwalimu wa Siaya, amani ya mtoto anayeachishwa kunyonya. Amani katika, ukiangalia hiyo fungu linapatikana katika 131 verse 2.
Verse 2. Amani ya mtoto aliyeachishwa kunyonya. Mama akiwa na mtoto wake amemshika mabegani,
Kifuani
kifuani,
Kifuani.
ama mikononi mwake kifuani.
mkono, samahani, utakuta ya kwamba huyo mtoto kama hajanyonyeshwa hana amani hata kidogo.
Kanalia, anarusha miguu,
Analia, anapiga piga, anarusha miguu, anafanya nini, lakini baada ya kunyonyeshwa mtoto huwa na
anatulia.
Anatulia nanga,
Kakishiba huwa kanatulia, kanaangalia tu mama.
kanatulia,
kanatazama.
Kanaanza kutazama.
hata usingizi pia unashtukia.
Na kwa ukweli wakati huo wa mama, hata we mama unaelewa tu wakati huo ndio mtoto anajua mama yake. Kwa sababu akitoka kwa titi, akitoa mdomo kwa titi, anaanza kutazama mama tu, anatazama.
Na anaangalia sasa mama. Yaani she's looking at this person ambaye anampatia hii chakula.
Sasa inazidisha nini? Upendo kati ya hawa watoto.
The love katikati ya mama na mtoto.
Sasa nini mtunza Zaburi anamaanisha nini hapa? Ni kama imefikia wakati ambapo mtoto akiachishwa kunyonya huwa anaona yani amani moyoni mwake. Sasa inamaanisha nini? Yani unaona utamu wa kukaa katika utulivu wa Bwana. Yani chochote kile unachofanya, yani tegemeo lako ni katika maisha ya nani? Ni tegemeo lako la maisha ni kwa Mungu. Na inaonyesha ya kwamba imani yako imekomaa, yani umepita majaribu yote ambayo umeyapitia. Sasa unakuwa na imani ambayo inakuwa na imani imara katika Mungu, na unaishi ukifanya mapenzi yake Mungu. Hiyo ndio yani unakaa kama mtoto ambaye ana amani, ambaye ameachishwa kunyonya. Ningependa tuangalie hiyo Yohana 4 Yohana 4:34.
Na 4.
Yohana 4:34 anasema hivi, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niatende. Ni hapo kweli?
Ni hiyo, ni hiyo.
34. Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake aliyenituma,
Aliyenituma.
Peleka.
nikaimalize kazi yake.
Ya.
Kwa hivyo unapokaa katika imani ya Bwana, yani unafanya mapenzi ya Mungu aliyefanya ya Yesu ambaye anakuwezesha kufanya lolote lile, na unategemea katika maisha yako yote, unamtegemea Mungu. Vile ambavyo mtoto akiachishwa kunyonya anakaa katika hali ya utulivu, anakaa katika hali ya amani.
Asante.
Na kuongezea mwalimu kidogo kwa hiyo, hapa napata mwalimu ya kwamba mtoto anayenyonyeshwa inalinganishwa sasa na mimi ambaye ninapata neno la Mungu.
Na
Ninapolipata neno la Mungu, hiyo ndio sasa maziwa ya mama hiyo.
maziwa ya mama ndio
Nikishalipata na nielewe Kristo huyu ni nani.
Uzuri wake.
Sasa natakana niishi maisha ya haki, maisha ya utulivu, na ukiona yani utende sasa mapenzi yake.
Yes. Ya,
Mapenzi yake gani? Ukiangalia katika Waibrania 5:12 mpaka 14, natakikana mimi nami sasa niweze kuwa mwalimu wa kuwafundisha wengine.
Wengine.
So that nao pia waweze kufurahia wema huu wa huyu Mungu au utulivu, nao pia waweze kuishi
ule utulivu.
Hapo mwalimu.
katika hii.
Hapo sasa ukijua, si umejua sasa uzuri. Sasa unaleta majivuno. Unaona? Unaanza kujivuna, upeleki kitu, lakini tunaambiwa hujapata uzuri.
Sasa hapo utakuwa hujapata nini?
Sasa ukipata uzuri huu, we naye toka, pelekea wengine ambao wanatafuta hii imani, uwalete kwa Yesu, ndio sasa uone kwamba sasa utakuwa umewajiswa kunyonya.
Toka uambie watu. Sasa takana uwe mtulivu na mnyenyekevu. Unaona hata Yesu
Yes.
Mwalimu,
akasema katika Mathayo 18:3 ya kwamba msipoongoka muwe kama vitoto, hamtaiona ufalme wa nini?
Kama uwe mtoto
Wa mbinguni.
wa Mungu. Ulikuwa unasema nini mwalimu?
katika kitabu cha Ufunuo inatuambia tujaze kikombe chetu kikishajaa kikifurika, na tuwakumbuke na wewe.
Na wengine.
Na wengine, yeah.
Asante, asante. Mwalimu Kataka. Kuleta miganda, kuleta miganda.
Kuleta mikanda. Hiyo Zaburi 126 fungu la kwanza, neno la Mungu linasema, Bwana alipowarejesha mateka wa Zayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Mtunga Zaburi anasema hivyo. Ni kama aliona Bwana alipokuwa anatendea haya, anapowaokoa hawa watu, aliona kama ndoto, hakujua nao itawafikia.
Watu.
Lakini ukiangalia fungu la 4 of the same book, hiyo Zaburi 126, nayo ikasema ya kwamba 126 fungu la 4 nalo ikasema, E Bwana, warejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Sasa unaona fungu la kwanza aliona wengine wakiletwa, lakini sasa fungu la 4 nayo sasa yeye anaambia Bwana alete mateka wao, kuonyesha yani kule kutafakari na kuona yale Mungu alitendea wengine inafanya nini hapa awali, inatuongezea sisi tumaini kwa magumu ambayo tuko nayo, hata kama tunayapitia, tunajua ya kwamba Mungu huyu yuko na atanitoa ndani.
Yes. Yeah. Yes.
Huyu ambaye alitenda hili hapa awali, nami pia atafanya nini? Atanitendea.
Yes.
Na unaona anapotumia neno ya kwamba Mungu warejeze watu wetu katika vijito vya kusini, that shows exactly. Unaona kijito ni mto, maji yana rani namna gani?
Yes.
Which means Mungu unapomuendea, unapompa neno lako, unapompa haja yako, in fact anatenda kwa haraka sana, kama vile kijito cha maji kinafanya nini?
Kinafanya.
Kinapita.
Mwalimu, unapoangalia miganda, si kama unapanda, si umepanda kama ni wimbi, kama ni mtama, si unavuna, unapovuna unaweka pamoja.
Sasa
Sasa hiyo pamoja hiyo ndio nini? Ndio miganda hii.
Ndio nakuja hapa mwalimu. So yani Mungu, unaona hapa tuelewe ya kwamba Mungu hubadilisha hali zetu.
Yes.
Hali ulio nayo sasa, hata iwe katika ugumu, katika majaribu, katika mateso, katika nini, uelewe ya kwamba kesho hii itabadilika kama unamtumainia Mungu.
Yes. Itabadilika. Yes.
Na ukiangalia Zaburi 126 mwalimu, fungu la 5 na 6, hiyo mikando nasema hapa ndio tuone ya kwamba ati wapandao kwa majonzi watavuna kwa kelele za furaha.
Watafuna.
Ingawa mtu anakwenda zake akilia, asijukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele na furaha aichukuapo mikanda yake.
Unaona?
Sasa unaona katika huku kungoja,
Yes.
Hata kama tunapitia katika shida na nini, tuelewe ya kwamba Mungu huyu tunapomtegemea ako pamoja nasi.
Katika matatizo.
Sasa sisi tuendelee nasi kufanya nini? Kuweza kuwaambia wengine.
Wengine.
Itakuwa ni furaha ya ajabu sisi tukileta hii mikanda, tukileta hao wengine kwa nani? Kwa Kristo. Itakuwa ni furaha kubwa. Hata kama saa hii tunalia katika Ukristo wetu, katika kufikishia wengine neno, katika kufanya nini, lakini mwishowe itakuwa ni furaha kubwa kama tunakuja na wengine kwa nani?
Ndio tunafanya nini?
Kwa Kristo. So ni hali ya mateso ya watu wa Mungu sasa yatakayofanya nini? Itakeuka kuwa furaha ya wokovu wetu ikiwa tutaelewa ya kwamba huyu Mungu ambaye tunaabudu hakika ni Mungu mwenye wokovu.
Sijui mwalimu kama amefungua hiyo Amosi.
So
Amosi anasema kitu mwalimu.
Amosi 9, Amosi 9 fungu la 13
Mwalimu wa Siaya huko hapo. Iko kitu hapo ambayo unaona kwamba wavunaji ni wengi katika Mathayo, mavuno ni mengi, wavunaji ni wachache.
mengi ni wachache.
Amosi 9:15 15
9 fungu la 13.
13 mpaka 15.
13 mpaka 15 tunaweza soma.
anasema hivi: angalieni siku zinakuja, asema Bwana, ambazo huyo alimaye atamfikilia avunaye, na yeye akanyagaye zabibu atamfikilia apandaye mbegu. Nayo milima itadondoza divai tamu, na vilima vyote vitayeyuka. Nami nitawarejeza tena watu wangu Israeli waliohamishwa, nao wataijenga miji iliyoachwa maganjo na kukaa ndani yake. Nao watapanda mizabibu katika mashamba na kunywa divai yake, nao watafanyiza bustani na kula matunda yake. 15 Nami nitawapanda katika nchi yao, wala hawatang'olewa tena watoke katika nchi yao niliyowapa, asema Bwana Mungu wako.
Na yaani unaona kumbe tunapongoja tupande.
Tupande, si ati tukae
Tunapopanda
tungoje kuvuna.
tungoje matunda ya kazi yetu. Unaona hii kupanda kumbe sio vile wahubiri wengine huko nje wanasema panda mbegu, yani pesa.
Panda mbegu, panda pesa, hapana.
Hapana.
Ni kuleta watu kwa nani?
Kupanda wewe ni kuleta wengine kwa nani? Kwa Kristo. Hawa ndio watakuwa mikanda ambayo wewe utakuwa unafunga the sheaves unakuja nazo kwa nani?
Unaona? Asante mwalimu. Ndio sasa tunaambiwa kwamba Jesus is coming to harvest his chosen ones.
Amen. Amen.
Yaani wale ambao tumesanya wamekubali Yesu, Yesu anakuja kuwapeleka wapi? Nyumbani.
Ndio unaona Yesu anasema mavuno ni mengi, wavunaji ni wachache. Sasa wewe na mimi kama tuko katika shamba la Bwana, Yesu analiaje wavunaji ni wachache?
Yes. Sasa si ndio sisi we are not working.
What are we doing?
Ndio tunataka tuende sasa tuvune, walete wengi, tulete kwa Yesu.
Tuvune.
Mwalimu wa Siaya, kungoja katika raha ya Sabato ya Mungu,
Naam. Amina. Raha ya Sabato ya Mungu. Mtazamaji, hapa ninafurahishwa kwa sababu hajasema kungoja katika raha ya Jumapili, hajasema kungoja katika raha ya Ijumaa. Na tena tukiangalia maandiko tunaona ya kwamba Sabato inapatikana katika uumbaji.
uumbaji.
Unapata kwamba Mungu alipofanya kazi yake siku sita, ya saba aliweza kupumzika. Na katika hiyo siku ya saba alifanya mambo matatu. Aliitakasa na alifanya nini tena mwalimu? Baada ya aliibariki na akaitenga
Alibariki, akaitenga.
Akaitenga, yani akaipumzika.
kuwa siku maalum. Kwa hivyo tunangoja katika raha ya Sabato kwa nini? Na tena tunaona ya kwamba katika amri ya 4 Kutoka 20 aya 8 inatumia neno zito, ikumbuke.
Alafu tukija katika Kumbukumbu la Torati 12
5:12.
5.
5:12 anaanza kwa kusema ishike siku ya Sabato
Siku ya Sabato.
Siku ya Sabato uitakase.
uitakase. Sasa kwa nini tungojee katika raha ya Sabato? Tunaona ya kwamba Sabato tukisoma katika Kutoka 31:13 tunaona ni ishara ya utakaso kwa watu wa Mungu.
Mungu,
Na tukienda katika Ezekieli 20:20 ni ishara ya agano la milele kati ya Mungu na mwanadamu.
mwanadamu.
Kwa hivyo ni hiyo tu ndio siku ambayo itakuwa yani ya kusubiri katika raha. Wacha tuone Waibrania 4 anasema nini.
4
Waibrania 4,
anzia 7.
Waibrania 4:7.
Anzia 7.
4:7 anasema hivi: aweka tena siku fulani, akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msiifanye migumu mioyo yenu. Maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye. Alafu 9 anasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Kwa hivyo raha ambayo tunaingojea, raha ambayo imesalia, sio raha nyingine, sio raha ya dunia hii, sio raha ile ya kwenda kwa disco, ni raha ya Sabato ya nani?
Amen.
Ya Mungu. Asante mwalimu, ulikuwa na kitu ya kusema.
Mwalimu, nilitaka tu mwalimu asiruke ili fungu hiyo Kumbukumbu la Torati 5:15 ambaye inasema, yaani Mungu alipoanza hapo 12 kusema ishike siku ya Sabato itakaze, 15 ikasema ya kwamba nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa.
Na mbili. Nchi ya Misri, yes.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Asante.
Ni amri
Ni amri. Kwa hivyo watazamaji, kitu ile ambayo tunapata katika raha ya Sabato ama raha ya Sabato ya Mungu ni kwamba kwa yule yeyote ule ambaye anaingia katika raha hii
Tushike.
ya pumziko
kupumzika wa Mungu huu, pia anapumzika kutoka kwa shughuli zake zote.
zote.
Amen.
Sasa unapata kwamba mtu ako hapa amekaa ati amepumzika, lakini mambo yake iko huko inasumbua yeye, inaendelea.
Hiyo yote mwalimu imesemwa katika, ukisoma hiyo 12 to 15 umeelezewa hapo vizuri kabisa.
Kwa tafadhali mtazamaji, soma hiyo fungu vizuri.
Na unajua
Kumbukumbu ya Torati 5:12 mpaka 15, ama Kutoka 20 mstari wa 8 mpaka 11. Utapata hiyo, na hata Ezekiel. Ishara hizi zote Mungu ametupa. Mwalimu, tunapoendelea kumalizia, furaha inakuja asubuhi. Mwalimu Kataka, asubuhi nini? Kwa sababu usiku nini iko, asubuhi kitu gani inafanyika?
Raha.
Usiku unafikiria, unaota ndoto mingi, umeingia shimo, umefanya nini, umekufa. Lakini asubuhi unapoamka Mungu hebu
Mwalimu, nataka tukombee mafungu mawili haya. Ukisoma Zaburi 130 fungu la 5 na la 6, nasema nimemngoja Bwana, roho yangu imemngoja, na neno lake nimelitumainia.
yes.
Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Halafu Zaburi 143 fungu la 3, maana adui ameifuatia nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu, Amenikalisha mahali penye giza kama watu waliokufa zamani.
Kufa.
Yaani angalia haya mafungu mawili tofauti.
Yes.
Hili linaongea kuhusu nini? Nimemngoja Bwana kama vile walinzi wanamngojea asubuhi.
Asubuhi.
Kumbe yaani anamngoja Bwana akuje asubuhi.
Yaani
Kama kuna pambazuka.
walinzi mwalimu wanapokuwa katika giza
Wanangoja asubuhi ikuje.
wanateseka sana, waone kwamba asubuhi ikuje,
Asubuhi hiyo sasa wanaona
Asubuhi ya haraka.
yani tuone, yani mateso hii tumejaribu.
Alafu huku naye usiku naye anasema maadui wanamfuata usiku, wametupa chini uzima wake kama katika giza, kama vile nini watu wenye waliokufa.
Kufa
So you can see the difference between asubuhi na usiku.
na usiku
Usiku ni mahali pa giza. Usiku ni mahali pa shida. Usiku ni mahali pa kukata tamaa. Usiku ni mahali ya waliokufa. Yaani usiku ni kama kuzimu, yaani usiku. That is what it is.
na asubuhi.
Maovu yote,
Hebu sema asubuhi.
Asubuhi nao ni wakati wa ukombozi. Yaani ni wakati wa furaha. Ni wakati wa kupokea kibali cha Mungu.
Yaani Mungu anasikia sauti yetu.
Ni wakati sasa unaona sasa kumepambazuka.
yaani kile kilio chetu cha usiku kinabadilishwa kuwa
So,
Furaha.
ndio naona ukombozi wa Mungu hutarajiwa asubuhi. Ni kwa nini? Unaona katika kufufuka kwake Yesu hata.
Yesu Kristo.
Unaona wakati Kristo anakufa, anauawa kwa msalaba.
Mary Magdalene
Hata wale waliomfuata kuna wengine walikufa moyo.
walikufa kabisa.
Wakaona kumbe haki ilikuwa ni hivi. Hata vile alikuwa anasema kumbe.
Tumeenda.
Sasa unaona? But
Maneno haya mwalimu anazungumza yanatoka katika Marko 16 mstari wa kwanza kuteremka.
imagine hii asubuhi ya ufufuo wa Kristo sasa. Wakati habari inaanza kufikia watu ya kwamba kaburi li wazi na malaika wamesema amefufuka.
Amefufuka.
You can imagine hii harufu.
Mary, hao wamama walipoenda huko
Hii ikathibitisha ahadi ya Mungu ambayo ukiangalia katika Zaburi 30 fungu la 5 inasema kilio huja usiku, alafu lakini asubuhi huwa ni nini?
Usione nimekonda ukadhani nina shida, usione nimenenepa ukadhani nimeshiba. Japo mengi yananisonga ila bado napambana. Jeuri yangu ni Bwana Yesu, ndiye anipaye nguvu.
Sio kwamba naringa kwa sababu ninavyo vyote, ni Mungu wangu anipaye jeuri ya maisha, ndiyo maana nina furaha,
Nina furaha, nina amani, japo ni mengi yanizuia,
amani, yanizuia, japo sina kila kitu, ni Mungu yeye anitosha.
Nina furaha,
Nina furaha.
Asante, tunashukuru Mungu mara nyingine tena tumefika hapa ili tuweze kuwa pamoja nawe mtazamaji, tujifunze pamoja katika kipindi cha Biblia Husema, ambao ni sauti ya Mwenyezi Mungu ndani ya Biblia, na hatutaki kuongeza chochote, mawazo ya mwanadamu nje, neno la Mungu ndani. Kwa hivyo njoo sana. Kwa majina mimi naitwa Elder Moses Ongoro.
Nami naitwa Elizabeth Mdeheri na wasalimu nyote watazamaji wetu wa kipindi hiki cha Biblia Husema Hamjambo. Karibuni tubarikiwe sote.
Hamjambo watazamaji wa kipindi chetu. Ni furaha yetu kuweza kukupokea pia uweze kuwa msikizaji wa kipindi na mtazamaji. Na tuna imani ya kwamba sisi wote tutabarikiwa. Endelea kufuatilia kwa mafundisho zaidi. Tuombe. Baba Mungu, Muumba wa mbingu na nchi, tazama imekupendeza tena kutuleta pamoja na watazamaji wa kipindi hiki ili tuweze kujifundisha neno lako. Tunamwalika huyo Roho wako Mtakatifu ambaye aliye na ushawishi mkubwa kwa kila mmoja wetu, akaendelea kutufundisha na kutufunulia siri hii.
Tuongoze kwa leo, kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante. Kwa hivyo bado tunaendelea na ile mafundisho yetu kuhusu ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa watu wa mataifa. Na mnakumbuka ya kwamba tumeangalia hii Sabato iliyopita, tukajifunza mahali ilianzia, ahadi hii ilianzia wapi. Tukapata ya kwamba hii ahadi ilianzia kwa baba yetu Ibrahimu, ambao sasa inajulikana ya kwamba ndio baba wa watu wote katika imani. Watu wote wanaoabudu Mungu unasikia wana refer back kwa Ibrahimu. Kwa sababu gani? Mungu alinena pamoja na Ibrahimu, akamuita Ibrahimu kutoka mahali ambao walikuwa wanaabudu miungu na kufanya mengi mabaya, na Mungu akamuita, akaitikia sauti ya Mungu, akakubali kufuata Mungu na akakubali kutii amri za Mungu na njia za Mungu. Na tunaona ya kwamba Mungu akasema wale watakao kubali Ibrahimu na imani yake na kubariki yeye, Mungu atawabariki. Na tukasema sisi tumekubali, tunataka tubarikiwa. Na ili tubarikiwe lazima tukubali njia ile ambayo Ibrahimu alipewa. Kwa hivyo tukapata ya kwamba Ibrahimu akatii, akapewa amri za Mungu, amri 10 alipewa na Mwenyezi Mungu na sheria zake na kila kitu na njia zote. Na akaambiwa na Mungu ya kwamba hizi amri 10 ndio utapatia watoto wako na vijukuu na wote watakaopitia laini hii, na hata watu wa mataifa watakaojiunga pamoja nanyi watafuata hizi amri. So tukaona hizi amri Isaka akaifuata, akapatia Waisraeli, Waisraeli wakaifuata, wakapatia manabii, mpaka saa hii bado inaendelea. Kwa hivyo tunataka tuone sehemu ya pili ya hii ahadi ya Mungu kwa watu wa mataifa. Tunataka tuone sisi watu wa mataifa tuko wapi, tunabarikiwa, tunapokea hii ahadi kwa njia gani? Kwa sababu Mungu aliahidi Ibrahimu na watoto wake, na pia kando ya watoto wake akaahidi na watu wa mataifa ambao ni sisi watu wa makabila zingine, Wajaluo, Wakikuyu, Waluhya, kila mtu waliahidiwa ahadi fulani na Mungu kupitia kwa Ibrahimu. So hii ndio jambo ambalo tunataka tuangalie.
Asante. Ya, leo utaniruhusu mwalimu, kuna maneno mengine ukiangalia katika lugha ya Kiingereza yanatokea vizuri, ndio tuweze kuelewa kwamba ahadi hii Mungu anapopeana Abrahamu anasema mwanao, mwana wako wa pekee, na anamtaja. Sasa uniruhusu nianzie katika kitabu cha Mwanzo 22 fungu lake la kwanza mpaka la 4, ndio tuweze kuona ahadi hii sasa ambayo imepewanwa. Mungu anaileta kwetu kwa jinsi ya namna gani? Nasema, sometime later God tested Abraham. He said to him, Abraham, here I am, he replied. Then God said, take your son, your only son, whom you love, Isaac, and go to the region of Moriah. Sacrifice him there as a burnt offering on a mountain that I will show you. Earlier the next morning, Abraham got up and loaded the donkey. He took with him two of his servants and his son Isaac. When he had cut enough wood for the burnt offering, he set out for the place God had told him about. On the third day, Abraham looked up and saw the place in the distance. Sasa ukiangalia katika lugha ya Kiswahili kwa tafsiri ya urahisi ni kwamba Mungu alipomtokezea Abrahamu alimwagiza amchukue mwanaye, mwana wake wa pekee, mwana aliyempenda, na akataja Isaac.
Pekee. Isaac.
Kumbuka wakati ule mwingine tulipojifundisha kipindi, Abrahamu alikuwa amefika miaka 99 na akaona kwamba hii mpango wa Mungu haitawezekana. Ndiye akamwambia Mungu, basi kama nikubariki unibariki kupitia kwa Ishmaeli. Lakini sasa tunaona ya kwamba Mungu anapomtokezea anamwambia ni mwana wake wa pekee ampendaye ambaye ni Isaac. Kama Mungu angeiwacha plain, Abraham angechukua hata Ishmaeli aenda amchinje.
Yeah.
Lakini sasa tunaona ya kwamba Mungu anazungumza, anasema ya kwamba kupitia kwa mwana wako Isaac umpendaye ndiye utakayenitolea kafara. Katika fungu la 6, nitarudi kwa lugha ya Kiswahili,
La 8.
la 8, Fungu la 8 Biblia inaeleza hivi, inasema kwamba
Ibrahimu akasema
baba yangu Abrahamu akaitika, mimi hapa mwanangu. Isaka akasema, moto na kuni zipo, je, yuko wapi mwana kondoo kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa? Abrahamu akajibu, mwanangu, Mungu mwenyewe atajipatia mwana kondoo kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Nao hawa wawili wakaendelea mbele. Tunaona ya kwamba mwana huyu ambaye ni Isaka anauliza baba yake, baba, unasema tunaenda kutoa kafara ya sadaka ya kuteketezwa, tumebeba kuni, tunao kila kitu kinachohitajika, wapi mwana kondoo ambaye tunaenda kumchinja?
Tuna
Kuna kitu ambacho fundisha ambalo Mungu analileta, ana introduce mambo ya sacrifice. Kuna sadaka ambayo itakayotolewa, ambayo tunaona ya kwamba tangu mwanzo alimwambia Abrahamu ya kwamba atamfanya kuwa baba wa mataifa yote. Sasa tunaangalia introduction ya sadaka hii, kuna kitu ambacho kinachoashiriwa mbeleni. Hata Abrahamu anapoambiwa aende kumtoa mwana wake sadaka, anatoa kwa yani kuna kitu ambacho kinacholengwa, ambayo ndio unasikia anamwambia Mungu mwenyewe atajipatia sadaka.
Yaani uchungu, kuna lengo. Atajitania mwana.
Niruhusu niendelee nisome fungu la
Mwalimu, kabla hujaingia pale, kuna kitu ambao hapo umeleta sawa.
naam.
Tunaona sasa Mungu anafanya introduction, anafundisha Ibrahim habari ya kutoa sadaka, sacrifice ya mwana kondoo. Tena sio mwana kondoo tu yoyote, yule ambaye anampenda, mwanawe anampenda. Tena unakuta ya kwamba hii kutolewa sadaka inachukua siku 3. Wanatembea mpaka siku ya 3 huyu mwana kondoo anatolewa.
Siku ya tatu.
Bado hiyo ni wakati wa Agano la Kale, introduction.
Ni introduction.
Hata watu hawajajua science ya Mungu ni nini. Kwa sababu Mungu ana science na amepanga mpaka mwisho wakati yetu inakuja.
Naam.
Tena anakuja anamwambia kijana wake,
Naam.
Mungu mwenyewe atajipatia
Atajitoa.
atajipatia
mwana kondoo, which means sasa ni kama sasa hii kitu haitaingia kwa Isaka, itaingia kwa yule ambao Mungu mwenyewe anamtoa.
kwa Mungu mwenyewe.
Amemetoa huo.
Sasa mwalimu, mke
Unajua, anaposema ya kwamba Mungu atajipatia, alikuwa anamaanisha kwamba Mungu ndiye aliye na hii mipango, sio sisi, sio mimi na wewe. Sisi kazi yetu ni kutii. Kwa hivyo tunaona Ibrahimu anaenda kupokea ile ahadi kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, alikuwa na utii wa sauti ya Mungu.
Naam.
Jambo la pili, aliweza
Kutoa sacrifice.
kutoa, alikubali kutoa hiyo nini, kondoo.
Kafara.
Unaona mambo mangapi?
Mawili.
Mawili Mungu anamhesabia. Wacha tusome 15 hadi 18 tuone hapo hapo Mwanzo, mahali ambapo mwalimu Omweli amesoma 22 Mwanzo, nitasoma 15 hadi 18, ambayo inasema malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili. Unaona? Kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha. Nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Basi Ibrahimu akawachana na Mungu akarudi. Kwa sababu gani? Alimwambia kuna kondoo mume pale, katika mstari wake wa 13. Nasema Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama kondoo mume yupo nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, Akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire, yaani Mungu amejipatia.
Mm. Mm.
Sasa unaona Mungu alikuwa na mpango.
Mm.
Alitaka kumfundisha Ibrahimu kupitia mwanawe wa pekee na ukombozi uweze kuja kwa mataifa yote kupitia kwake kwa utiifu.
Mm. Yote. Mm.
Ndio tukasema msikilizaji wetu ya kwamba Ibrahimu aliweza kupata neema ya Mungu kwa mambo mawili: kuitii sauti ya Mungu na kutoa sadaka ya kondoo.
Unajua mwalimu,
Mm. Mm.
tunaliangalia swali hili kwamba ni ahadi gani ambayo Mungu alipeana kwa watu wa mataifa kupitia kwa Abraham.
Watu wa mataifa. Mm. Mm.
Tunaona ya kwamba Mungu anapozungumza na Abraham, Abraham amuulizi Mungu, sasa Mungu wewe una mpango
Mm.
Tutoe nini?
gani huu?
Ah, ah.
Kwa sababu alielewa kweli kabisa huyu mwana amemngoja sana miaka nyingi, amesalia mtoto huyu kwa uzeeni.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa na Mungu tena anasema ataujaza ulimwengu kupitia kwa uzao wake.
Mm.
Lakini sasa anapomuitisha mtoto, Abraham akai na moyo mgumu.
Mm.
Kwa hivyo ni nini ambacho tunachoweza kutufundisha kwamba ahadi ya Mungu aliyoipeana kweli kabisa itatimilika.
Mm. Mm. Mm.
Tunaona ya kwamba baada ya kipindi kirefu Abraham ndio huyo amekuwa na mwana. Na Mungu anakuja anamwambia mtoe huyu mwana wako sasa wa pekee.
Mm. Mm.
Kitu ambacho tunachokiangalia pale, kuna testing.
Mm.
Kuna jaribio. Mungu anajaribu aone ya kwamba je, ahadi ambayo ameiweka kwetu tunaweza iamini?
Mm.
Iwapo tunaweza iamini, basi unaona anamwambia Abrahamu, sasa watu wote watabarikiwa manake umenitolea.
Mm.
Kile kitendo na hatua aliyoichukua, akaenda mpaka mlimani na mwana wake akachukua kisu anataka kumchinja, ameonyesha ya kwamba tayari amemtoa yule mwana wake wa pekee.
Mm. Mm.
Mwalimu.
Mwalimu, hapa tunaona ya kwamba kuna ahadi sasa inakuja kwa watu wa mataifa ambao ni sisi, sio Waisraeli.
Naam. Naam.
Na tunaona kuna mambo ambayo imetufanya tufaidike. Ibrahimu tunaona ya kwamba amekubali kutii amri za Mungu na sheria zake.
Naam. Naam.
Abraham amekubali kutoa mwana wake.
Naam.
Na sasa tena tunaona ya kwamba huyo Ibrahimu sasa ndio Mungu anamtumia kama somo kwetu ili tuweze kusoma mambo haya. Kwa sababu aliandika hii sasa ili tuweze kusoma kwake. Na tumeona kwamba sasa vile amekubali, Mungu amesema basi kwa sababu hiyo Omweri anakuja hapa, Ongoro pia atakuja hapo.
Nitakubariki. Atabarikiwa
Tunaona Elizabeth ako
Muderi atakuwa
Niko hapo.
kwa sababu ya huyu utii wake.
ya utii wa Abrahamu.
Na tena sio tu kwa hiyo peke yake. Mungu ali very specific. Abraham akamwambia sitakuwa ni mtoto Ismail. Mungu akakataa akasema no, mimi siendi na mpango ingine, niko na mpango yangu mmoja ni kupitia kwa Isaka.
Mbegu yako Isaac.
Mbegu yako, na hiyo mbegu inapitia kwa Isaka. Isaka pia sio hiyo mbegu. Mbegu hiyo inakuja.
Inakuja mbeleni.
Sasa anapokuja tena tunaambiwa anakuja anamwambia sasa saa inakuja, nimekufundisha habari ya kutoa mwana kondoo, mwana pekee.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wakati huu sasa huyu mwana pekee ambao Ibrahimu alifundishwa habari zake ya kwamba atatolewa, ambao haikuwa Isaac, Mungu akamwambia amejiteletea huyo mwana kondoo.
Mm. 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 Mm.
Kaleta hiyo kondoo mume.
Sasa huyo tunamjua ni nani huyo wakati wetu huyo, kwa sababu tunafuata mbegu huyu ambao ni moja.
Eh. Eh.
Mbegu huyo anapita sio Isaka, hiyo mbegu sio Yakobo, hiyo mbegu sio Ismaeli, hiyo mbegu ni mwingine.
Eh. Eh. Eh.
Sasa huyo mbegu ndio tunataka tufuate, ambao ndio mwana kondoo huyo ambao anatolewa kama sadaka huyo mwalimu.
Katika ndio mwalimu Elizabeth aingie, naangalia kuna neno moja ambayo Yohana alisema.
Mm.
Yohana ilikuwa 1:29.
Mm.
Kuna neno ambalo Yohana aliweza kukiri siku moja.
Mm.
Nasema katika Yohana mlango wake wa kwanza fungu lake ni la 29.
Mm.
Anasema siku iliyofuata Yohana alimuona Yesu akimjia akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Mm.
Unakumbuka kipindi kile ambacho watu walikuwa wanasema, Yohana wewe ndiye yule Masihi?
Mm.
Anasema mimi kazi yangu ni kuitengeneza njia ili iweze kunyooka.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ukiangalia Abraham Anapoulizwa na mwana wake, sasa baba, tutapataje kondoo ya kuweza kutoa?
Mm. Mhm. Mm.
Akasema Mungu atajitwalia.
Ataji. Eh.
Na sasa wakati ambapo amehakikisha kwamba amemwambia mwana wake wametengeneza madhabahu, sasa hako tayari kumchinja,
Tajipatia.
Mm.
anainua kisu, anaambiwa Abraham, usimdhuru mwana wako, tazama nyuma kuna mwana kondoo.
Mhm. Mm. Mm.
Katika Yohana hii, manake Biblia si kitu ambacho tunasema kwamba kinachikanganyisha.
Mm.
Yohana anasema siku ya pili yake akiwa katika huduma ya ubatizaji, anaangalia Yesu akija, anasema ile kondoo ndiyo hiyo, tazama mwana kondoo anayechukua dhambi za ulimwengu.
Mm. Mm. Aha. Mwana kondoo. Mm. Za ulimwengu. Aha.
Kwa hivyo tunapojiuliza swali, ile kondoo ambayo ilikuwa inalengwa, ambayo ni mwana pekee, manake Yesu Kristo anapokuja katika ulimwengu, Mungu anamtambulisha kama mwana wake wa pekee ambaye anayependezwa naye.
Mm. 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 Mm.
Sasa huyu mwana kondoo ambaye tunayemtaja aliyekuwa kivuli cha Isaka, tunamuona anaitwa mwana kondoo wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo.
Mm. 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 Mwana kondoo. Mm. Mhm.
Labda mwalimu ndiye aongezee, sijui mwalimu uko pale ama
Asante mtazamaji wetu, tuna jambo hili lina uhakika na katika maandiko, si kwamba tunaleta tu bla bla.
Eh. Mm. Mm.
Tunasoma. Ukisoma Mwanzo 3:15, Mungu anasema anaweka uadui.
Mm. Mm.
Na baada ya kuweka uadui kati yake na uzao wa mwanamke, alichukua mwanakondoo akamchinja katika bustani ya
Mm. Yeah.
Edeni.
Edeni.
Mm.
Akawavalisha Adam na Eva lile vazi la mwana kondoo, na damu ya kondoo ilimwagika.
Mm. Mm. Mm.
Kumaanisha kwamba mwana kondoo ama kondoo huyu ndio huyu ambaye Mungu anakuja kumpea Abrahamu.
Mm. Mm.
Kwamba mwangalie kondoo mme nyuma yako, mchukue umchinje.
Mm. Mm.
Kumaanisha Petro anasema mwana kondoo alitolewa kabla ya kuwekwa misingi ya nini?
Ya ulimwengu.
Ya ulimwengu. Kwa hivyo Ibrahimu ni somo ambalo anafundishwa na Mungu. Na kwa sababu ya huo utii mwalimu, tunaona Ibrahimu anapewa ahadi.
Mm. Mwalimu. Mhm.
Anapewa hiyo ahadi.
Mm.
Na hii ahadi sasa ni kwetu wa mataifa. Wacha tuongeze mstari wake.
Mwalimu, unapokuja hapo, kuna kitu ambayo pia ningependa mtazamaji aweze kufuatilia. Tunaona sasa Ibrahim anafundishwa habari hii ya Mungu, habari ya mwana kondoo anayetolewa kama kafara kwa ajili ya ulimwengu.
Ya mwana kondoo. Yes.
Lakini wakati ule saa ya kubariki watu wa mataifa haikuwa imefika, ndio sababu ikatoa kwa mfano ya Isaka na akamwambia hapana, sasa utatoa Isaka, saa itakuja ambao huyu mwana kondoo ambao ni mwana pekee ambao tunampenda atakuja, ndio sasa aweze kuuawa.
Atauawa.
Sasa ndio tunaona mwalimu Omweri sasa ametuonyesha kwamba John the Baptist alipokuja akasema ndio huyu mwana kondoo ambao watu wa mataifa walikuwa wanamtarajia.
Anasema.
Na sasa wewe pia unataka kuthibitisha.
Ndio nilikuwa nawaletea hiyo historia kidogo, na si jambo ati limeanzia tu katika Agano Jipya.
Aha. Mm. Mm.
Wacha tusome mstari sura ya kwanza ya Yohana 36, alafu nitasoma 3:16 ambayo inasema hivi 36.
Mm. Mm.
Mwalimu anzia hata 35.
Mhm.
Nianzie 35.
Mm.
Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake.
Mhm.
Akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu.
Mm. Mm.
Na mshangao, tazama mwana kondoo wa nani?
Mhm. Wa Mungu.
Wa Mungu.
Yule ambao Ibrahimu aliambiwa ndio huyu.
Aliambiwa ndio huyo.
Aha.
Sasa Yohana anamhakikishia katika 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba katika Mwanzo nani anaona kondoo, Yohana anakuja anawaambia watu huyu ndiye yule mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Mm. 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 Sawa. Mm.
Alafu sasa Yohana huyu anaendelea kwamba kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu kiasi hicho akamtoa huyo mwanawe wa pekee.
Mm.
Tumeona huko Ibrahimu aliambiwa mtoe mwanawe wa pekee.
Mhm. Mm.
Yesu anakuja mwana wa pekee, ili kila mtu atakayeamini awe na huo uzima.
Wa pekee. Mhm. So kumaanisha ya kwamba sasa tunapoongea juu ya hii science ambayo Mungu alileta ya kutuokoa sisi watu wa mataifa, Tunaona Mungu anaangalia tu mtu mmoja ambao hapo alikuwa anaitwa mbegu ya Ibrahimu, ama the seed of Abraham, ama the seed of David.
Mm. Mm.
Sasa anapokuja tunaona, tunaambiwa sasa ndio huyo Yesu ambao anatolewa kama kafara, na tunaona amekuja ametolewa kama kafara msalabani ili watu wanapomwamini waweze kupata uzima wa milele.
Mm. Mm. Mm.
So hapa pia tunaona kwamba Mungu anasema sio mwingine, hakuna nabii mwingine, sio hata Muhammad.
Mm. Mm.
Muhammad hawezi ingia pale, Isaka hawezi kuingia pale, Ezekieli kwa Biblia, nabii wa Biblia hawezi kuingia pale, Musa hawezi kuingia pale.
Mm. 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 Mm.
Hao wote ambao wametajwa watakatifu wa Mungu hawezi kuingia pale. Ni mtu mmoja tu ambao ni Yesu Kristo.
Mm. Ndio katika kitabu cha Ufunuo ukisoma mlango wake wa 5, nilikuwa naliangalia fungu hili la 9. Katika fungu niruhusu nisome kwa English. Anasema, and they sang a new song saying, you are worthy to take the scroll and to open its seals, because you were slain and with your blood you purchased to God persons from every tribe and language and people and nation. Fungu la 10, you have made them to be a kingdom and priests to serve our God, and they will reign on the earth. Sasa ukiangalia kuna jambo hili umesema aliyechinjwa. Manake tunapoangalia umesema, umetumia lugha nzito kwamba the science of God, sayansi ya Mungu haiwezi eleweka kwa mwanadamu rahisi. Yeye alipoanzisha mpango huu wa kumwambia Abrahamu, chukua mwana wako wa pekee, mwana wako umempendaye Isaac, enda ukanitolee sadaka katika mlima ambao nitakaoonyesha. Abraham aliamini kwamba Mungu amemwambia ule mpango wake.
Yeah.
Anapoenda huko na mwana anapomuuliza baba, imekuwaje? Hatuna kondoo leo, anamwambia Mungu mwenyewe atajitwalia. Sasa ukiangalia katika Ufunuo wa Yohana, sasa hapa ndiko inakuja kudhibitika tena kwamba aliyechinjwa ni Yesu Kristo, ambaye tunaambiwa ya kwamba akamnunulia Mungu.
Mm. Mm.
Manake dhambi ilikuwa, sheria inadai kwamba mtu akitenda dhambi afe.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Yesu Kristo ndiye sasa amechinjwa ili ampatie Mungu mataifa, lugha, jamii na jamaa, alete wale ile ahadi ambayo ndio tunaiangalia, ahadi ambayo Mungu alisema kwa Abrahamu ya kwamba mataifa wote watabarikiwa.
Mm. Lakini ya kila mtu. Mm. Mm. Mm.
Sasa Yesu anakuja kuchinjwa ili mataifa yapate faida.
Mm.
Sasa mataifa wenyewe, kitu kinatushangaza mtazamaji wetu hawaelewi, kwa sababu anasema kama ni agano la kale lilipitwa na wakati, na ndio linalozungumzia ahadi hii ambayo tunaisoma saa hii.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hivyo ukisema kama ilipitwa na wakati, basi hiyo ahadi si yako, na
Basi ndio.
ndio tunasema ya kwamba kila atakaye kubali maneno haya ambayo tunayasoma, hiyo ahadi ni yake, kwa sababu mataifa yote
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
wanabarikiwa kupitia huo mzao ama mbegu ambayo tunajifunza, mtazamaji wetu.
Unajua mwalimu, kitu cha ajabu, Yesu alipokuja huyo ambao sasa ndio huyo mwana kondoo ambao Ibrahimu alitoa, ambao alifundishwa Ibrahimu habari zake, na Ibrahimu akamwelewa. Alipowaeleza wana wa Israeli habari hii wakakasirika. Katika John chapter 8 verse 58 alipowaambiwa ya kwamba Ibrahimu aliona, alijua, aliona atashangilia.
Akashangilia, aliona siku yangu akashangilia. Sasa wakasema, kwani wewe ni mkubwa kuliko Ibrahimu?
Wakasema wewe ni nani? Wakakasirika, wakataka wakafukuza yeye.
Wakataka kupiga mawe.
Lakini sasa hapo tunaona ya kwamba sisi hatutaki kufukuza yeye. Tunataka mtazamaji pia hawezi kumpokea yule Yesu kama yule mwana kondoo aliyeahidiwa watu wa mataifa kama sisi kupitia kwa Ibrahimu.
Sasa ni kweli kuna ushahidi ambao tunaweza angalia katika Wagalatia 3 mstari wa 6 hadi wa 9 ambayo inasema hivi: kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki.
Mm.
Fahamuni basi ya kuwa wale walio na wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Aha. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki Mataifa kwa imani lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani.
Mhm. Mhm.
Maandiko yanasema zamani, na hiyo tumesoma Mwanzo kusema katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Mhm. Mhm.
Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliye mwenye imani.
Mhm.
Kwa hivyo tunaona watu wote ambao wana imani wanabarikiwa pamoja kupitia imani ya Ibrahimu.
Na ametaja pale ya kwamba watu wa mataifa.
Tumalizie wote.
Kwa sababu tumekuwa tukitafuta katika mafundisho yetu hii ni ahadi kwa Mungu kwa watu wa mataifa.
Ni gani?
Na inakuja namna gani na tunaipata namna gani?
Mm. Mm.
Sasa Paulo anakumbusha watu wa mataifa kupitia kwa Wagalatia ya kwamba habari hii Ibrahimu alifundishwa zamani, kabla wakati huu alifundishwa, sasa imetimia.
Mm. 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 Mm.
Kwamba mataifa yote barikiwa.
Sisi watu watabarikiwa kwa njia ya imani, kuamini nani?
Mm.
Unajua sasa hii ndio tunataka tuone. Paulo anasisitiza ya kwamba ahadi hii kwa Ibrahimu, yeye alipoambiwa ya kwamba watu wote watakaoamini hii
Mm.
Ahadi wanabariki.
huyu ahadi ya mbegu hii
Mm.
Tabariki.
watabarikiwa. Huyu ahadi ni gani?
Sasa acha tumalizie mstari wake wa 16.
Mm.
Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao, kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja.
Mm. Mm.
Kwa mzao wako, yani Kristo.
Kristo. Mm.
Hivyo ndivyo andiko linasema
Mm. Mm.
Mm.
ya kwamba kumbe mataifa tunabarikiwa kupitia Yesu Kristo ambao ndio mzao aliyeahidiwa kutoka katika kizazi cha Isaka, mwana wa pekee wa Ibrahimu.
Mm. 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 Mm.
Tunakuja mwana wa pekee wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo.
Mm.
Yaani ndio anasema katika Wakolosai, hii yote ilikuwa ni kivuli, lakini mlengo alikuwa nani?
Mm.
Ni Kristo kwa ajili yetu ya wokovu wa mataifa yote.
Mm.
Ndio mtu aliuliza, sasa nyinyi Wayahudi, tunaona sasa Wayahudi na Waisraeli ndio walio na hizo amri, na nyinyi sasa
Mm. Mm. Sasa mwalimu, sasa hapo ndio unaona watu ndio tunajifunza hii ili watu wajue ya kwamba sisi na watu wa Yahudi ni jamii moja. Baba yetu ni moja, Ibrahimu. Na Ibrahimu alipewa amri moja ili aweze kupatia watoto wake wa Israeli na pia watoto wake watu wa mataifa ambao wataimani, wataamini. Lakini yule watu wa mataifa ambao anajitenga, anasema sisi sio Waisraeli, hatutaki kufuata sheria hiyo.
Hatutaki hizo sheria, ni za Wayahudi.
Sasa hawa wamepotea.
Sasa hiyo ndio kupotea.
Mm.
Sasa hawatakuwa uzao wa
Mm. Wa Ibrahimu.
Wa Ibrahimu.
Ibrahimu, hawatakuwa hatahesabiwa haki na imani ya Ibrahimu, nao mibaraka haitakuwa, kwa sababu alisema yeye atatubariki kupitia nani?
Mm. Mm. Mm-hmm.
Ibrahimu.
Ibrahimu.
Ibrahimu na uzao wake, mzao.
Mwalimu, katika kitabu cha Warumi, naangalia Warumi 4:1 inasema, tusemeje nini basi kuhusu Abrahamu baba yetu kwa jinsi ya mwili?
Mm. Eh. Mm.
Yeye alipataje kujua jambo hili?
Ehe, hiyo ndio swali.
Sasa kuna swali alipataje kujua?
Mm. Kujua. Eh.
Ninapenda sana jinsi vile Paul anavyoandika msomi.
Eh.
Anasema sasa tusemeje?
Tusemeje?
Tusemeje sasa?
Maanake ni kitu ambacho kinachotusumbua.
Eh.
Watu husema kwamba kwenda mbinguni njia ni nyingi,
Eh. Nyingi.
Njia ni nyingi.
lakini sasa tutapatana huko mbele.
Tutakutana Nairobi.
Ukifuata njia nyingine utajikuta huko kwa jehanamu.
Tutapatana kule mbele.
Hata kuna Mm.
So Abraham anajiuliza swali, anasema kwamba what then shall we say that Abraham our forefather according to the flesh discovered in this manner?
Mm. Mm.
Ni nini aligundua hicho?
Eh.
Sasa hiyo swali likiwa linatusumbua kwamba Abrahamu alikuwa ni mtu kama sisi.
Mm.
Anapoambiwa maagizo ya Mungu anayatii.
Mm.
Na sasa baadaye tunaona ya kwamba Abrahamu anaambiwa umebarikiwa kwa sababu ya utiifu wako.
Mm. Mm.
Na mataifa yote, yes,
Labda mwalimu, na mataifa yote yatabarikiwa kupitia kwako, wala ambao watakaoamini.
Mm. Mm.
watakaoamini.
Kitabu cha Wagalatia mlango wake wa 3 fungu la 6 mpaka 9.
Mm. Mm.
Uniruhusu nisome English, naona inayaweka vizuri sana.
Mm.
So also Abraham believed God and it was credited to him as righteousness.
Mm. Mhm.
Sasa angalia sasa kitu ambacho kinachomuunganisha Abrahamu na Mungu ni kwamba yeye aliyemwamini Mungu.
Mm. Mm.
Chochote kile ambacho Mungu alikuwa anamwambia na kumwelekeza, Abrahamu hakuwa na tatizo.
Mm. Mm. Na tena sio kuamini Mungu tu, aliamini katika ujumbe ya sacrifice ya mwana kondoo.
Naam.
Tena aliamini katika ahadi ya the seed,
Ambayo Mungu alimwahidi.
ambao ni Yesu Kristo.
Wacha tusome fungu la 7 tusikie mwalimu linavyosema.
Mm.
Fungu la 7 inasema, understand then that those who also have faith are children of Abraham.
Mm.
Sasa tuanze kuelewa.
Mhm.
Anasema pia elewa hivi, wale ambao ni watiifu pia ni wana wa Abrahamu.
Mm. Mm. Mwana. Mm.
Wale ambao watakaoamini yale ambao tunayojifundisha katika siku hii wanahesabiwa kwamba ni wana wa Abrahamu.
Mm. Mm. Mm.
Fungu la 8, Scripture foresaw that God would justify the Gentiles.
Mm.
Sasa watu wa mataifa, kwamba Mungu angewahesabia haki watu wa mataifa kwa jinsi ya namna gani?
Mm. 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 Yeah.
Anasema ni kupitia kwa imani.
Mm.
This law is not based on the faith. On the contrary, it says, the person who does these things will live by them. Sasa tunaangalia tunaona ya kwamba mwalimu niliruka. Mwalimu niliruka, poleni.
Ehe.
Ninarudi katika fungu la 7 lile.
Mm.
Scripture foresaw that God would justify the Gentiles by faith and announced the gospel in advance to Abraham.
Mhm.
All nations will be blessed through you.
Mhm.
So those who rely on faith are blessed along with Abraham, the man of faith.
Mm.
Wale ambao watakaoamini pia wanawekwa katika kundi moja na Abrahamu, kwamba wana imani kama ya Abrahamu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo watabarikiwa wote, watu wa mataifa
Mhm.
Na
watapata mibaraka.
Mwalimu, naona kama hapa sasa tunaletwa, Biblia inatuleta jinsi inatakana tuingie katika kikundi kile cha watoto wa Ibrahimu,
wa Ibrahim
Naam.
the seeds ambao sasa wanajulikana kama mbegu, pato sehemu ya mbegu hii ambao wanatakana wawe na imani sasa kwa Yesu Kristo ambao ndio mwana kondoo ambao Ibrahimu aliamini kwaye.
ya imani yo.
Sasa sisi pia tukiwa tumeamini watu wa mataifa ambao sisi, wewe pamoja na mimi, kila kabila moja na mtazamaji pia anapoamini hayo anahesabiwa katika hiyo mbegu.
Na wewe tu mtazamaji. Yeah.
Sijui mstari wa 26 kuanzia 22 hapo ya hiyo Galatia inaendelea kueleza nini?
22 inasema hivi:
Mm.
lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapate ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo haya yote yanatuleta kwa Yesu Kristo.
Mm-hmm. Mm.
Kumbe Yesu ndiye aliyeahidiwa, na ndio anasema inatuleta katika ahadi ya
Mm.
Usione nimekonda ukadhani nina shida, usione nimenenepa ukadhani nimeshiba.